Kutokea uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, Benjamin Mkapa Stadium, leo ni ufunguzi wa michuano mipya kabisa barani Afrika, African Football League, ambapo Simba na Tanzania zimepewa nafasi ya kuandaa ama kufungua mashindano haya, na kama unavyoona kwenye runinga yako ama kwenye simu yako ama kwenye kompyuta yako mpakato, hao ni mashabiki wa Simba ambao tayari washajitokeza uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kwa ajili ya kushuhudia mtanange huu wa mechi ya kwanza kabisa ya African Football League, ambapo Gianni Infantino tayari ashatua Dar es Salaam, lakini kocha wa zamani wa Arsenal, Arsene Wenger, ambaye pia atakuwa ni mgeni mwalikwa katika ufunguzi huu wa African Football League tayari ashawasili Dar es Salaam. Kama unavyoona mashabiki ni wengi kweli kweli, mpaka muda huu tunavyozungumza ni saa 8 hivi, ni saa 7 kuelekea saa 8, mashabiki washajaa uwanjani na tiketi ziliisha tangu jana. Kwa hiyo mashabiki ni wengi kweli kweli waliojitokeza uwanja wa Benjamin Mkapa. Kama unavyoona hapo nje wapo wengi kweli kweli. Karibuni sana, hii ni Masanja Digital, endelea kutufuatilia kupitia Sports Extra, lakini kupitia Masanja Digital unaweza ukatupata na kuendelea kusalia nasi tukikujuza papo kwa hapo kile ambacho kinaendelea kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kuhusiana na ufunguzi wa michuano hii mikubwa kabisa barani Afrika ya African Football League. Nikukumbushe tu kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, naomba ukasubscribe kwa kugusa maneno mekundu hapo chini iliyoandikwa subscribe, lakini itakuja kengele utaigusa, na hapo utakuwa unaletewa notification ama taarifa zote ambazo zinajiri kutokea hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini taarifa nyinginezo ambazo zitakuwa zinakujia hapa hapa ndani ya Masanja Digital kupitia Sports Extra. Na leo tuko tumepiga kambi uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam kuhakikisha tunakuletea kile ambacho kinaendelea. Salia nasi papo kwa hapo, na baadaye nitaingia uwanjani ndani ili nikuonyeshe atmosphere ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa wakati huu ambapo mashabiki ni wengi kweli kweli, kama unavyomuona huyo mzee ambaye anafanya naye mahojiano hapo akiwa na amevalia hilo ni joho si joho, utaona mashabiki ni wengi kweli kweli, lakini kile ambacho kinaendelea ndani ni maandalizi ya performance za wasanii ambao wataperform katika tamasha hili ama ufunguzi huu wa ligi kubwa barani Afrika, ambapo kwa upande wa CECAFA tunawakilishwa na wekundu wa Msimbazi Simba, huku kesho kutwa kutakuwa na mchezo pia mwingine hapa hapa ndani ya dimba la Benjamin Mkapa Dar es Salaam. TP Englebert Mazembe watakipiga dhidi ya Esperance Sportive de Tunis ya pale Tunisia, ambao utachezwa hapa hapa katika dimba la Benjamin Mkapa, nasi tutasalia papo hapo kwa ajili ya kukuletea ambacho kinaendelea hapo. Ni Benjamin Mkapa. Nikukumbushe tu baadaye mzee wa unyama mwingi King Kiba ataperform kwa ajili ya kulinogesha ufunguzi huu wa African Football League. Hiyo ni kwa mara ya kwanza kwenye ardhi ya Tanzania kuna mashindano makubwa yanafunguliwa, ukiachana na zile fainali za 2019 under 17 ya AFCON ilichezwa hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini leo tunaenda kushuhudia kitu kingine kikubwa kikifunguliwa ama kuzinduliwa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa Dar es Salaam. Wewe mwana Simba, shabiki nambari moja wa mpira wa miguu Tanzania na mtu ambaye unatufuatilia Masanja Digital, endelea kusalia nasi, tutakuletea hata zile highlight za mchezo mzima wa Simba dhidi ya National Al Ahly ambao waliingia hapo juzi wakiwa wamekuja na full package na vitu vyao vyote. Hiyo ni Benjamin Mkapa, kama unavyoona watu wanazidi kumiminika, na mpaka sasa kwa taarifa nilizozipata ni takriban robo tatu ya uwanja ushafurika, watu wakisubiri burudani ya soka pamoja na burudani ya mziki kutoka kwa watumbuizaji mbalimbali na wasanii mbalimbali ambao kwa siku ya leo Wataenda kuonyesha makeke yao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Hii ni exclusive kabisa kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa, nami nikuache kwa wakati huu nikiendelea kuingia uwanjani na nikujuze kile ambacho kinaendelea katika stage ambayo imeandaliwa maalum kwa ajili ya King Kiba na wasanii wengine ambao wataperform kwa siku ya leo. Endelea kusalia nasi, kama huja subscribe na kukumbusha tu ukasubscribe pale, ukagusa yale maneno mekundu ambayo yameandikwa subscribe, na baada ya hapo utabonyeza ile kengele na utakuwa unaletewa notification kila ambacho kinaendelea uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam kwa wakati huu. Nikuache na niseme bye bye. Usisahau kulike, kucomment na kushare maoni yako kuhusu kila ambacho kinaendelea uwanja wa Benjamin Mkapa, na kama upo Benjamin Mkapa, endelea kuenjoy baadhi ya mambo ambayo yanaendelea kupitia Masanja Digital na kupitia Sports Extra Dar es Salaam Tanzania. Kutoka hapa Temeke nikuache na niendelee na majukumu mengine ya kukusanya habari. Asante, naendelea kusalia nasi.